Gilly Bonny Online TV.
NCCR Mageuzi sisi tunaendelea na kazi zetu kama vyama vingine. Labda inategemea unataka kusikia nini kuhusu NCCR Mageuzi.
Nataka nisikie mgogoro ndani ya NCCR.
NCCR Mageuzi hatuna mgogoro sisi. Hatuna mgogoro wote NCCR Mageuzi. NCCR Mageuzi tunaendelea na shughuli zetu. Hicho ambacho unafikiria kwamba ni mgogoro, sio mgogoro. Kwa sababu katiba yetu inapofanya kazi isije katafsiriwa kama ni mgogoro. Sisi tulikuwa na kikao chetu tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu, na kile kikao kikafanya maamuzi. Sasa yale maamuzi yanaonekana ni mgogoro kwa sababu yale maamuzi yamegusa mtu mkubwa. Yale maamuzi yamemgusa James Mbatia, makamu mwenyekiti wa chama, pamoja na baraza la wadhamini. Ndio inaonekana mgogoro. Lakini katiba hiyo hiyo imeshatumika ika dhidi ya viongozi wengine. Nitakupa mifano. Mwaka 2003 katiba hiyo hiyo ilimuondoa Anton Bahati Kalisti Komu kwenye chama. Na ilipomuondoa hakukuwa na mgogoro, wala hakuna mtu aliyetangaza kwamba kuna mgogoro. 2017 hiyo hiyo katiba ilimuondoa na kumnyang'anya ubunge David Kafulila. Na siku David Kafulila kikao kinaamua kumnyang'anya ubunge wake baada ya kumnyang'anya wanachama, alilia sana. Alilia sana. Na kitu cha ajabu, alimpigia magoti Mbatia. Magoti ya saa. Unajua sisi tunapiga magoti kanisani bwana. Lakini alipigiwa magoti ya saa. Lakini David Kafulila aliondoka. Hakuna aliyetangaza mgogoro. Kafulila sio 2017, nadhani 2015 hapo. 2017 katiba hiyo hiyo ikamshughulikia Leticia Musore. Leticia Musore alikuwa makamu mwenyekiti wa NCCR Mageuzi, makamu wa Mbatia, na hakukuwa na mgogoro. Ikaja ikamshughulikia Faustin Sungura ambaye alikuwa muasisi wa hiki chama. Hakuna mgogoro uliotangazwa. Sasa mgogoro umetangazwa kwa sababu ameguswa yenu James Francis Mbatia.
Sio rafiki yetu ni kivipi? Usiseme rafiki yetu, sema mwanasiasa mwenzako.
Basi kwa sababu imemshughulikia mwanasiasa mwenzangu James Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa chama. Sasa sikiliza, sisi wanasiasa tunasema tunataka kujenga demokrasia katika nchi. Sasa huwezi ukajenga demokrasia halafu ukatengeneza katiba inayobagua watu. Ndio maana katiba zote za vyama kabla hazijaanza kutumika lazima zipitishwe kwenye ofisi ya msajili wa vyama. Kwa sababu hii moja, lazima katiba ya chama cha siasa iendane na katiba ya nchi. Kuna mambo ya msingi lazima yaonekane yapo. Kwa mfano, lazima katiba zote za vyama ziheshimu haki za binadamu, na haki za binadamu zinasema msingi mkubwa kabisa ni kwamba binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo katiba haiwezi ikatenda kwa wanachama tofauti na kwa viongozi, au haiwezi ikatenda kwa kiongozi huyu tofauti na kwa kiongozi mwingine. Kwa hiyo Mbatia amesimamishwa kwa mujibu wa katiba, ana tuhuma ambazo halmashauri kuu imezitengeneza dhidi yake, ameshapelekewa.
Imezitengeneza halmashauri kuu, imezitengeneza tuhuma.
Ni hivi, kikao kinapofanyika, wajumbe si wanajadili? Wakijadili, si kuna katibu pale anaandika. Akishaandika ni kwamba Ili huyu ambaye amejadiliwa aweze kujua tuhuma zake, ni lazima secretariat kwa niaba ya halmashauri kuu itengeneze yale mashtaka yake. Ikishayatengeneza, maanake inafanya summary ya yale ambayo yamejadiliwa, alafu anapelekewa ili aweze kujibu, kwa sababu utamuitaje kwenye kikao kama hujamueleza kwamba kikao kinakutuhumu 1, 2, 3, 4. Na baada ya hatua hiyo basi, kwa sababu mwenyekiti wa chama mamlaka yake ya nidhamu ni mkutano mkuu. Halmashauri kuu haina mamlaka ya kikatiba ya kumfukuza mwenyekiti. Mamlaka hayo yako kwenye mkutano mkuu. Halmashauri kuu ina uwezo wa kusimamisha uongozi wake, wa kumwambia sasa bwana, kutokana na tuhuma hizi simama, usiendelee na shughuli mpaka hapo ambapo mkutano mkuu utakapoamua vinginevyo. Na mkutano mkuu una mamlaka makubwa. Unaweza ukasema kwamba tumepitia hizi tuhuma mlizotengeneza kuhusiana na mwenyekiti, hazina msingi. Kwa mwenyekiti tumezifuta, mwenyekiti aendelee na kazi yake. Au mkutano mkuu unaweza ukasema hizi tuhuma tumeona kwamba zina carry water, zina uzito, kwa hiyo mwenyekiti tunakuondoa kwenye kiti. Kwa hiyo kiti kiko wazi, wanachama mnaweza mkafikiria namna ya kukijaza. Kwa sasa hivi tuko kwenye process ya kuandaa mkutano mkuu ambao ndio utamaliza mgogoro. Nimesema mara nyingi, acha nirudie tena kusema hapa, hakuna chombo chochote kinachoweza kuondoa mgogoro wa chama cha siasa. Hakipo. Hata msajili wa vyama hana uwezo,
Hata msajili wa vyama. Kwa nini?
kwa sababu ya katiba ya chama.
Ikoje?
Katiba ya vyama vyote vya siasa ni kwamba mgogoro wowote, chombo chenye mamlaka ya mwisho ya chama cha siasa ni mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo ukienda kwa msajili atawasikiliza, alafu atawashauri itisheni mkutano mkuu. Si umeelewa? Ukienda mahakamani, mahakama itasikia, inaweza ikatamka kweli upande huu mlikosea, upande huu mlikosea. Sasa tunawashauri itisheni mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu ndio wenye mamlaka, kwa sababu mkutano mkuu ndio unaofanya kazi kwa niaba ya wanachama wote. Kwa hiyo tumeuitisha. Kama mambo yataenda vizuri, mkutano mkuu utafanyika tarehe 10 mwezi huu, na tumefikiria kwamba tarehe 10, I'm sorry, sio mwezi huu, mwezi huu unakuisha leo, si tarehe 30. Mkutano mkuu utafanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 kule Dodoma, na tumeshaanza kufanya utaratibu wa maandalizi.
Kwa nini mmepeleka Dodoma Selasini mkutano mkuu?
Hiki chama cha kitaifa tunaweza tukapeleka hata Songea. NCCR Mageuzi ilishapeleka mkutano mkuu Zanzibar, ilishapeleka mkutano mkuu Dodoma, tulishafanya mkutano mkuu Kilimani Dodoma. Na ndio jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu. Mimi nimesikia huko mtaani wanasema Mbatia akamkaribisha Selasini NCCR Mageuzi. Na usikiliza watu, ujinga mtupu. Mimi NCCR Mageuzi niko miaka mingi. Yaani mimi nilikwenda Chadema kwa sababu ya kutofautiana huku huku, unaona, ikanibidi niende Chadema, unaona. Lakini mimi NCCR naifahamu vilivyo, ndio maana nakwambia tulishafanya mkutano mkuu Dodoma, ukumbi wa Kilimani, tulishafanya mkutano mkuu Zanzibar. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote la sasa kuamua kufanya mkutano mkuu Dodoma. Kwanza mkutano Dodoma sasa hivi ni makao makuu ya nchi na ofisi zote zimehamia pale, hata ofisi ya msajili iko Nzuguni Dodoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.